Yes, Bongo TZFM tuko DR Congo Kinshasa, na hapa niko na maestro nguli kweli kweli wa michezo, na natamani sana kufahamu vitu vichache kuelekea katika mchezo wa leo kati ya wenyeji Congo dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, mchezo ambao pengine tukishinda mchezo huu tukapata alama tatu, uwezekano ni mkubwa kabisa kufuzu AFCON 2025 Morocco. Maestro, za hapa Kinshasa tuko umefika
Yes. Kinshasa is fine. Kila kitu kiko sawa toka tumefika, pamoja na changamoto mbili tatu. Unajua tena mechi ni mechi, na wenyeji naona wamefanya preparation tu za kutosha, kwa hiyo hakuna kitu kidogo. Ni mechi ngumu kwa sababu hii ni mechi ya kuamua, mechi ya kuamua. Kama timu moja inashinda, ina maana inatengeneza mazingira ya kuweza kujiweka kwenye position nzuri ya kuwa katika nafasi mbili za juu. So ndio maana nasema ni moja kati ya mechi ngumu sana.
sawa sawa. Unavyotazama timu zote mbili, unaona wapi upo nguvu zaidi Taifa Stars katika mchezo huu ukilinganisha na DR Congo?
Ya kwanza, timu zote mbili ziko na defense ngumu. Nadhani partnership ya defenders wetu Bacca plus Job Mwamnyeto kwenye sehemu ya defense, central defenders kiukweli ni pazuri sana na wamekuwa na wamefanya kazi nzuri sana. Of course wamekuwa sio watu ambao ni waoga, wamekuwa ni wapambanaji kwenye hali zote. The same same to defense ya Congo. Mmoja kati ya area ngumu pia ya kwao ni sehemu ya defense ambayo inaongozwa na Captain Charles Mbemba. Unaweza kuona kwamba ni one of the experienced player, anacheza Europe muda mrefu, so hiyo ni moja kati ya area ambazo ni ngumu sana, na nadhani zaidi ya yote katika sehemu ya midfield kuna watu tu wabunifu wengi kwenye sehemu zote za timu zote mbili. I know this player Gael Kakuta ni mmoja kati ya wachezaji wazuri experience, ambaye at least hata katika mechi dhidi ya Congo, baina ya Congo na Tanzania ya mwisho ya AFCON alisumbua sana. Sasa hata hivyo, pamoja na hivyo bado yeye pia na age inasogea, lakini bado ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuamua game. Yote kwa yote bado kuna area ya striking ambao kuna mmoja kati ya wachezaji ambao kiukweli hivi sasa ni wameanza vizuri msimu kwenye season ya English Premier League ya Yoane Wissa ambaye anacheza Brentford, ni mmoja kati ya wachezaji striker hatari sana, lakini I believe in these central defenders wa Tanzania, wana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi, kwa kweli ni majasiri sana, na hata katika sehemu ya midfield ya kuzuia kiukweli kuna baadhi ya wachezaji wetu, kwa mfano mtu kama Muda kama atapata nafasi ya kucheza, hata Himidi bado anatumia experience kubwa kutosha.
Yes.
He's one of the good players kwenye area yetu, so I believe yani kuna mechi nzuri sana katika siku hii ya leo.
Kuna Messi ambao wanamta